Kwa majina mimi naitwa Kenyongo Misheke. Hiyo mada ni mzuri sana, lakini tena ni mbaya zaidi. Ati 2027 side moja tuko na William Ruto na side moja tuko na Matiang'i na huyu jamaa Natembeya. My friend, saa hii mnasema Kenya imewaka, mnalia zaidi, lakini saa hii mkileta mtu kama Natembeya, hata tugang up watu 52 million, tuseme 52 million wote tuweke Natembeya pale ama Matiang'i, mmeturudisha nyuma miaka 100 iliyopita. Nasema hii kwa sababu gani? Hakuna mtu tunajua ama hakuna mtu tuko na profile yake kama Natembeya na Matiang'i. Hao watu tumeona wakifanya kazi na venye tulifanya kazi tuliwagauge. Nataka niwakumbushe juzi wakati Natembeya amekuwa regional commissioner pale Rift Valley. Jamaa alikaa chini na mtoto wa class 7. Najua mnakumbuka hiyo story. Jamaa aliongoza na kiburi na madharau na ile authority ambayo ilikuwa inakaa kama ya president. Na mimi that's what nasema. Hata nikisupport sasa na support William Samoei Ruto. Ruto hajatupeleka ile shimo tunaweza kuwa tumeingia kama tungekuwa na Natembeya. Nataka muimagine ati Gen Z ameweka Matiang'i kwa jeneza, angekuwa wapi? Ati Gen Z ameweka Natembeya kwa jeneza. Huyo Gen Z familia yake, hiyo jamii yake yote, sasa ingekuwa tunawazika. Kama mnataka tuweke dikteta katika hii nchi, wekeni ya watu wawili. Alafu tena nikimalizia, Mr. Speaker, sitaki kuongea zaidi. Nataka niulize hivi. Mtu kama Natembeya ako na ideology gani ya Kenya? Juzi nimemsikiza katika radio station ya Wakikuyu, inaitwa Kameme FM. Ati ile kitu Natembeya alikuwa anasema, ati yeye alikuwa personal assistant wa John Njoroge Michuki, apewe chance, alisaidia kijana wa Mount Kenya. Ile kusaidia alisaidia watu wetu pale Mount Kenya ni kuua watu. John Njoroge Michuki aliua watu wa Mungiki, aliua vijana wetu pale kwa mlima. Ati sasa ndio nataka tumsaidie nayo, arudi kwa ground tena akaenda akaua watu. Huyu mtu hata hajui ideology.
Nyinyi hamuna sante.
Ana ideology ya kutuambia akona, ama yeye akona ideology gani, Mr. Mjukuu, kwa Mkenya katika bima ya wananchi? Akona kitu gani kwa affordable housing? Akona agenda gani katika ama farmers? So nataka kuambia mjukuu hivi, ama nataka kuambia watu hivi, kama kuna shimo tunaweza jiingiza sisi wenyewe ni kuchagua tu those two administrators. Ile kitu kidogo tu, ile kitu nataka tufanye hivi, nataka tusaidiane hivi. 2027 kama tuna gauge mtu mwingine na beside William Samoei Ruto, tuchague bureaucratic leader, si kiongozi, si administrator na si politician. Asante sana.
Haya, members.